Yote kabisa. Achivachwa akajitokeza kwenye mashindano kilele, ikawa nkutoka vandani kujiombea lana, mkweli ashukiwe na lana. Huu bwana huambia hakufanya hivyo kaumu yoyote kwa nabii yao, faasha kabiruhum, wakubwa wao kisha wakaishi. Lijueni hilo. Wala nabata saghiruhum, wala kukua wadogo wao valotoka kwenda kujiombea lana inshukia ambaye ni muongo na manabii wakubwa hawakubakia, walitakalika na kusagika vote, na wale ambavyo vidogo vile vikafiri vidogo vidogo chipukizi, hakunyuka mmoja, kama mmea kuliwa na wadudu. Walomea wakafa, kilichomea kikaliwa na ntwa, waladhalina min. Mambo amekwisha. Tumeelewana? Huyu bwana akatoa hiyo rai, lakini akamwambia ni binadamu, fa idha abaytum illa ilfa dinikum fawadi'u rajula wansarifu ila biladikum, mukikataa isipokuwa hilo la mazoea ya dini yenu, kuizoea dini yenu, muageni mwanamvuli wa watu, muondoke muelekee kwenye mji wenu, murudi zenu na jirani. Kwisha. Kama mwataka wazo kwangu na mimi mwanitegemea ni mkuu wa fikra kwenu, fikra yangu ni hiyo. Kukitokewa kuombwa lana inshukie muongo, habaki nkuru habaki ndogo. Ni hayo haya. Asema wadhalika baada an ghada nabiyu akhidhan biyadi Ali. Hili ni kwa kuwa usubuhi ile usubuhi ya yaumul maud, Mtume ashatoka mapema akiwa ameushika mkono wa Ali wal Hasan wal Husain alayhimussalam, ameshika Ali na Hasan na Husain baina yadaihi, tena amewaweka mbele yake, wa Fatima alayha salam khalfa, na Fatima akawa amemweka nyuma. Ina maana timu yangu ni hii, ndiyo ambao nimekachikiwa kwenda kufanya maombi ya unyenyekevu wa laana ya Mungu inshukie nani kati yetu sisi ama iwashukie nyinyi? Jamaa wake angalia mtume uko tayari kikoli. Sasa huyo bwana akalitoa hilo wazo. Tayib. Sasa wa kharaja naswara, wale manaswara wa Kristo sasa wakatoka. Yuqaddimuhum asqafuhum Abu Haritha, akiwaongoza askofu wao mkuu ambaye ni nani? Abu Haritha. Faqala al-asqaf, huyo askofu akasema, inni la ara ujuhan law sa'alu an yuzila jabalin inni la ara ujuhan law sa'alu an yuzila jabalan la azalahu biha. Askofu akasema, mimi sasa naona njia, nimeona njia ambazo lao angeomba jabali liondoke kupitia kwa njia hizo, jabali lingeliondoka. Nimeyaona hayo mimi. Kwa hivyo fala tabahalu, musifanye maombi ya kujiombea lana. Askofu naye pia kanena, nimeona njia ambazo lao zitatumiwa hizo njia ziwenza kuondosha jabali, jabali litaondoka kwa hizo njia. Kwa hivyo musende uvandani kuomba lana na nani? Na Mtume. Askofu naye akasema hivyo, fala tabahalu, akalirudia tena, musende kufanya maombi hayo. Bas, kwa sababu gani? Asema ikiwa mutakuwa hamutosikia, fala yabqa ala wajhi al-ardi nasrani ila yaumil qiyama, mwendapo kufanya mubahala kwenye uso wa ardhi hii hatobaki nasara yoyote mpaka siku ya kiyama. Wewe si mchezo eh? Na ameonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa tayari, na kwa kuwa tayari ashamnyenyekea Mwenyezi Mungu, na kumbe habari imekuja kutoka mbinguni, hao kumalizana nao, kaombeni lana inshuke nani, tujue wao wa kweli, Isa mwanangu ama Isa ni mtume wangu. Bas, masala amekwisha. Tusonge ndugu zanguni. Faqalu, wakasema, ya Abal Qasim, hao jamaa, ewe babake Kasimu, akikusudiwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Abal Qasim, inna la nubahiluka, sisi sasa hatutaki tutoke na wewe tukaombelana inshukie muongo.
Walakin, lakini nuswalihuka, twataka tukae chini tufanye maslahi nao. Na mtume ni mtume, kaambia mwataka maslahi sio? Fasalahahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa nao chini kimaslahi. Na baadhi ya wanavyuoni wanasema kwamba ni watekeleze kila mwaka kiwango cha alfei hulla, ni sampuli katika sampuli viwango ambavyo vilikuwa vikitumika huko. Mfungo 5 1000, Rajab mulete 1000, mulete nguo kama 30, dir'i zile nguo za kivita, si ndio, za kuzuia mishali na mikuki, vile vile na farasi 30. Mafhum? Hayo ndio maslahi. Tasalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maahum hakadha. Twende sasa, sikiliza statement ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si tumeona mpaka sasa maaskofu msimamo wao na linalole kwenda kujadiliwa jambo gani, wataka nini, na ile picture iliyotoka. Sasa sikiliza statement ya Mtume. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, kuapa kwa Mwenyezi Mungu, innal halaka qad tadalla ala ahli Najrana, maangamivu hakika yashadhihiri kwa watu wa Najran. Mafhumu? Maangamivu yashadhihiri, na maana Mtume ripoti kamili anapewa kutoka mbinguni, ni hivi ni hivi, usifanye wasiwasi wote, nenda. Kisha asema Mtume, wala tarama alaihim alwadi nara, na hili jangwa ile ambalo tungeenda kufanyia mubahala kama ngebo nini, ingekuwa ni sababu la kuwasha moto mkubwa sana, na ingekosekana kizuizi kwa wanasara wote. Wala mahala ala nasara kullihim, kisingepatikana kizuizi cha kuwazuia wanasara wote kwa moto huo, hata yuhliku, mpaka waangamie wote, wasitoke wakaangalia chanche makune. Manake hapo sasa ni ujauri wa kupeleka mbinguni. Haya, tuende tumwachie wa mbinguni kuhusu hili alilokuja nalo. Mafumu ya ikhwatal iman, tusonge sasa. Wakalipinga hili, ikawa sasa hakuna masail ya kufanya almubahala. Mtume baada ya kuleta kiapo hiko, kisha akasema imedhihiri maangamivu kwa Najran, lau walau laanu, lau angetoka kufanya mulaana na mimi, la musikhu qiradatan wa khanazira, wangaligeuzwa manyani na nguruwe. Na hii ni ripoti, si ripoti yangu, ni ripoti ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wangetoka tu tukenda jangwani mbali ya huo moto, wangaligeuzwa manyani, wangageuzwa nguruwe. Kisha vile vile na jangwa hapo hapo likasababisha moto mkubwa sana, kikosekane kizuizi kwa manaswara wote mpaka wafilie mbali wote. Haya yametajwa kwenye juzu ya pili safa 284 Majma'ul Bahrain ya Allama Fakhruddin Muhammad At-Turaihi. Ndipo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema hivi, inna mathala Isa inda Allahi kamathali man. Sasa sikiliza sana, ndio tuko bandarini akipenda Mungu. Mungu akasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano wa Isa mbele ya Mungu kama mfano wa Adamu. Khalaqahu min turabi, alimuumba kwa udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha Mungu akamwambia kuwa na akawa. Alhaqu min rabbika, ni haki ni itokao kwa Mola wako. Fala takum minal mumtarin, usiwe ni katika washindani wala wenye kufanya shaka na haki itokao kwa Mungu. Faman hajjaka fihi, watakao kuhoji kwenye haya, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya kukujilia wewe elimu hii, faqul, usitake mengine, sema kuambia, taala, unjooni, nad'u abnaana wa abnaakum, tuwaite watoto wetu na watoto wenu, wanisaana wanisaakum, na wake zetu na wake zenu, wa anfusana wa anfusakum, na sisi wenyewe na nyinyi wenyewe, thumma nabtahil, kisha kwa unyenyekevu tuombe, fanaj'al la'natallahi 'ala alkadhibin, tutake lana ya Mungu ivashukie waongo. Kisha Mungu asema inna hadha lahuwa alqasasul haq, Hakika hivi mvisa vya kweli, hivi mvisa vya kweli ambavyo Mungu anatuhadithia. Wama min ilahi illa Allah, na hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa inna Allaha lahuwal azizul hakim, na Mwenyezi Mungu yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu, mwenye hekima, kila kitu kuweka pahala pake. Aya zikazungumza kinamna hiyo. Sasa Waislamu watukufu, lipi lililobaki kwenye hili ambalo litafunga ukanda huu? Waislamu watukufu, lililobaki, mjadala wenyewe ulikuwa ni mjadala gani sasa? Maanake tusema walijadiliana, sasa wamesarenda wao, hawataki kwenda kufanya mubahala. Na ayatul mubahala yatuonyesha kweli mstahiki wala na Mungu kwenye watu saba katika Qur'ani ni muongo. Alosimama kwa uongo kuchangazia watu ni ukweli kwenye uongo. Akipewa nasaha mtu kama huyo hataki, aambiwa twendeni majangwani tukaombeni laana Mungu inshukie nani kwenye unalolidai na tunalolidai, kwa sababu hii haikumuhusu mtume peke yake. Sasa alhiwaru alladhi jara baina ar-rasul, honjadala ulotokea kati ya mtume na hawa maaskofu. Alwahidi asema hivi, Alaqibu tumentaja nani? Asema amirul qaum, huu ni kiongozi wa kaumu, wa sahibu mashuratihim, na ni ule mwenye mshawara wao, hachukachi jambo mpaka kwa fulani. Alladhi la yasduruna illa ala ra'yihi, hawaamui kufanya lolote isipokuwa kwa rai yake. Huu ndio anaitwa alaqibu, ule alotoa fikra ya kwanza. Wasmuhu, jina lake alikuwa akiitwa Abdul Masih, mafhum, mshauri wao mkuu. Wasayidu imamuhum wa sahibu rihalihim wasmuhu al-Ayham. Kuna na sayidi kiongozi wao mkuu wa kikosi cha usafiri, ule msafara unaongozwa na nani? Jina lake alikuwa akiitwa Al-Aihamu. Ule ni mkubwa wa mafikira. Sasa kuna na mkubwa wa msafara. Kisha Abu Haritha ibnu Alqama, Abu Haritha kijana cha Alqama, asqafuhum, ni askofu wao, wa hibruhum, na ni mwanachuoni wao, wa imamuhum, pia ni imamu wao, wa sahibu madarisihim, na ndiye mwenye madrasa zao. Madrasa zote ziko chini ya Abu Haritha. Sikilize aliyetajwa katika riwaya. Wa kana sharafa fihim wa darasa kutubahum, na wakana sharufa fihim, na alikuwa ametukuka sana kwao, wamekuwa ntukufu sana kwao manasara. Wa darasa kutubahum, alikuwa amesoma vitabu vyao. Hatta hasuna ilmuhum fi dinihim, mpaka elimu yake ikawa mzuri katika dini yao manaswara, huyo askofu Abu Haritha. Wakanat muluku Rum, na walikuwa watawala wa Rumu, kad sharafuhu, pia wamemtukuza na kumkuza. Wamawaluhu, kisha wakimpa pesa. Nkana maaskofu wa sasa ukamuona ameshikwa na serikali, amiminiwa, ajenga mikanisa kwelikweli, na yeye akiitisha mchango aweza hata kuitisha mchango wa milioni 5 kwa dakika 5. Mafhumu? Sasa hawa pia Warumu wakimpa pesa, wabanaulahul kanaisa, Warumu wakanjengea makanisa mengi, liilmihi, kwa sababu ya elimu yake, wajtihadihi, na kwa sababu ya kujitahidi kwake. Faqaddamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sasa wote hawa wakaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadakhala masjidahu, wakaingia kwenye msikiti wa mtume. Sikiliza, Bukhari Muslim wote ametaja haya. Wadakhalu masjidahum hina salla al-asra, wakati mtume aliposali sala alasiri. Walipoingia, alaihim thiyabu lhibarati, walikuwa na nguo maalumu hizi za kiamani, ambao ni jibabun wa ardia, mijiguu ile mizito mizito na vile vijishalishali vile vya kiaman. Alaysa kadhalik? Fi jamali rijali al-Harith bin Ka'b, jamaa wasifu nkama walikuja na jamala na uzuri wa wale watu wa Harith bin Ka'b, kwa utajiri wake, watu wake jinsi walikuwa wakivalia, ndio walivyokuja kwa mtume kinamna hii. Yaqulu man raahum min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asema alowaona katika maswahaba za mtume, alowaona katika maswahaba za mtume asema hivi, mara aina wafdan mithlahum, hatujawahi kuona delegation mfano wao. Walikuja wamejichonga kweli.
Sasa walipoingia msikiti wa Mtume, waqad hanat salatuhum, swala yao pia ikawa imekurubia. Sikilizeni maneno mazuri hawa. Walipoingia msikiti wa Mtume, swala yao ikawa imefanyaje? Kwa hivyo shika Wakristo ile delegation yao walipokuja waliingia kwenye, na ni msikiti wa nani? Msikiti bora kati ya misikiti yote kwenye dunia. Twende tukaona. Mara swala yao sasa ikakurubia, kwamba wataka kufanya maombi, wataka kuswali na wao. Faqamu fasallu fi masjidi rasulillah, wakasimama na wakaswali, kuswali kwa maana wakafanya maombi yao katika msikiti wa Mtume. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'uhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Mwacheni. Mafhumu? Mwacheni. Tayib. Fasallu ila almashriq, wakaswali wakielekea mashariki. Na Mtume asema wacheni. Kwa hivyo ina maana waliachiliwa. Mafhumu? Tunataka kujua lengo ni nini. Sasa ukaanza mjadala. Fakallama as-sayyidu wal-aqib, as-sayyidu ule mkubwa wao pamoja na ule mkubwa wa mafikra anayetoa rai mzuri, wawili hao ndio wakawa sasa wanajadiliana na Mtume. Fakallama as-sayyidu wal-aqibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa faqala lahuma Rasulullah, Mtume akawaambia wawili hao, aslima, silimuni. Umeona jambo la kwanza akianza Mtume alianza silimuni, ina maana ndilo jambo muhimu. Jambo muhimu si kumtafutia sababu asiupache Uislamu. La muhimu kumwahi mapema kwa ndave Muislamu. Ukimwahi kwa lengine lisilokuwa la kusilimu, utamuwahi untoi katika dunia, na pengine nia yake anayejua Mungu ilikuwa nkusilimu kabla huyatoa upanga wako au kabla hujampiga risasi yako. Umeelewana sana? Sikia maneno. Kwanza Mtume akamwambia aslima, silimuni. Faqala qad aslamna qablaka, sisi tulisilimu zamani kabla yako. Maneno haya. Tumesilimu zamani kabla yako. Hakupaniki Mtume. Tumesilimu zamani kabla yako, sawa. Mtume sana akasema kadhabtuma, mumenena uongo. Kadhabtuma, mumenena uongo. Lipi hili la kusema tumesilimu kabla yako? Mtume akamwambia kadhabtuma. Tena wajua kwa sababu ya kunena uongo, mana'akuma min alislami di'aukuma lillahi walada, limewazuia nyinyi na kusilimu kudai kwenu kuwa Mungu ana mwana. Mupo jamani? Hili nyinyi la kudai Mungu na mwana ndilo limewazuia musisilimu. Wa ibadatukuma, na ibada yenu munawabudu pia imewazuia musisilimu. Tena ibadatukuma saliba, ibada zenu za kuabudu masanamu ndio zimewazuia musisilimu. Wa aklukum alkhinzira, na kuruwe ndilo limewafanya musilimu. Mtume akawawasha kwa mambo mangapi? Matatu. Hayo ndiyo limewafanya musisilimu, si kwamba achi mumesilimu kabla yangu, uongo tu. Qala, wakasema, sikia maneno haya, in lam yakun Isa waladan lillahi faman abuhu. Wakasema kumwambia Mtume, ikiwa Isa hakuwa mwana wa Mungu, babake ni nani? Hawa jamaa humuuliza nani? Mtume. In lam yakun Isa waladan lillahi faman abuhu, wa khasamuhu jami'an fi Isa. Sasa hapo mkao wote ukanshangilia sana Mtume kwa mukhasama, kwa uchesi kuhusu hilo la Isa. Kaambia sawa, ikiwa Isa si mwana wa Mungu, babake sasa ni nani? Faqala lahum an-nabiy, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huja ni huja ndugu zanguni, na usawa ni usawa. Akamwambia, alastum ta'lamuna annahu la yakunu waladun illa wayushbihu abahu. Sikia maneno ya kina ya mbali. Sikiza Mtume akamwambia, alastum ta'lamuna, hivi nyinyi hamujui, annahu yakuwa la yakunu waladun, havi mwana mwana illa wayushbihu abahu, isipokuwa ule mwana lazima asimame afanane na nani? Na babake. Qalu bala, akasema kwa nini? Umesikia maneno haya? Kwa nini? Ina maana tukubali ya kwamba mwana mpaka afanane na nani? Na babake. Alaysa kadhalik? Mashaallah, haki ni haki. Qala, Mtume kisha akamwambia, alastum ta'lamuna anna rabbana qayyimun ala kulli shay yahfadhuhu wa yarzuquhu, Hamujui nyinyi kwamba Mola wetu mlezi ndiye msimamizi wa kila kitu, anakihifadhi na kukiruzuku? Qalu bala, kusema kwa nini? Twajua, twende. Mtume akamwambia, fahal yamliku Isa min dhalika shay'an, je, Isa kwa hayo amiliki chochote? Qalu la, hapana. Kwa hivyo ina maana akubali kwamba Isa kwa hayo hamiliki? Mashallah, haki hiyo. Qala, Mtume akasema kwambia, fa inna rabbana, hakika Mola wetu mlezi, sawara Isa fi rahmi kaifa sha, amenswawirisha Isa kwenye uzao atakavyo. Wa rabbuna la yakulu wala yashrab, na Mola wetu hali wala hanywi wala yuhdithu wala haendi choni. Mwasemaje hapo? Mtume akamwambia qalu bala. Kwa nini? Ina maana kweli. Qala, Mtume akasema, alastum ta'lamuna anna Isa hamalathu ummu, hamujui kwamba kwa Isa kabeba mimba mamake, kama tahmilu almar'a, kama mwanamke mwingine yoyote anayebeba mimba. Thumma wada'athu, kisha mamake akamzaa, kama tadau almar'atu waladaha, kama mwanamke yoyote anayenzaa mwanawe. Thumma ghudhiya, kisha akapewa chakula, kama yughdhi sabiyu, kama mwana yoyote anayokula chakula. Thumma kana yat'amu wa yashrab, kisha akawa hula haswa na kunwa hasa. Wa yuhdithu, kisha akawa pia honda choni. Hana Isa hayo? Qalu bala, kwa nini yote hawana? Qala, Mtume asema, fa kaifa yakunu hadha kama zaamtum, vipi huyu awe kama munavodai? Ima ave mwana wa Mungu, ikiwa mwana wa Mungu, mwana ave mwana mpaka fanane na Isa, kwa sababu mwana wa ng'ombe ni nani? Mwana wa ng'ombe na mwana wa kuku na mwana wa ngamia na mwana wa imbwa na mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu mpaka ave Mungu, au sivyo? Kana ambao mwana wa ng'ombe ng'ombe, na mwana wa Mungu mpaka ave mwana wa Mungu, kwa sababu desturi ya mwana mpaka afanane na babake, na hilo akalikubali. Sasa ikiwa hali hani hendichoni, kwa nini kundai Isa hao mlioadai? Fasakatu, hapo akafanyeje? Wakanyamaza. Walipoamua kunyamaza, ndugu zanguni, hayo yatakuwa kwao ni ya ukweli ama ni ya uongo? Ndipo Ibnu Taymiyyah rahmatullahi alayhi akachunga kitabu chenye mujalladi 4 akikiita Aljawabu Sahih liman badala dina almasih, jawabu hilo sahihi kwa wale walobadilisha dini ya Isa. Dini ya Isa ni dini safi kabisa inaokubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mtume aliotumwa na Mungu, lakini wakaja wanaswara wa Kristo wakabadilisha maadili, wakaibadilisha dini ya Isa. Ni kitabu kimoja kikali sana ambacho kina volume, ni volume 4, Aljawabu Sahihu liman badala dina almasih. Sasa nsikilize namna alivyosema. Mmoja sasa ndio akawajibisha hivi kufunga kikao chetu, ndipo akastahikilana Mungu kwa waongo. Kwa hivyo itakuwa watatu walostahikilana Mungu ni mtu gani? Muongo. Wa kwanza tulimpata Iblisi, wa pili tukampata Mayahudi, watatu ni mtu muongo, na uongo kisa chake kilichukekecha kwenye Almubahala. Huyu bwana asema maneno mazuri kufunga kikao, asema ajaban lilmasihi wa ila ayi walidin nasabuhu aslamuhu ila innahum ba'da qatlihi salabuhu fa idha kana ma yaquluna haqqan wa sahihi fa aina kana abuhu hina khalla ibnahu rahinan atarahum ardawhu am a'sab au am aghdabuhu fala in kana radiyan fahmaduhum li'annahum qataluhu wala in kana sakhitan fatrukuhum li'annahum ghalabuhu. Asemaje? Ajaban lilmasihi, ajabu kwa Masihi Isa, ajabu kwa Yesu. Wa ila ayi walidin nasabuhu, na kwa mzazi gani walontegemeza, kwa baba gani ho walontegemezea Isa? Kunena Isa mwana wa Mungu. Kwa hivyo kwa kuwa Mungu ndiye babake Isa, ndio huu bwana asema ajabu kwa Masihi Isa, na kwa mzee gani huu ambao wamentegemeza. Aslamuhu ila innahum ba'da katlihi salabu, wamensalimisha kuwa wao baada ya kumua Isa walinsulubu. Fa idha kana ma yaquluna haqqan wa sahihan, ikiwa wasemayo ni ukweli na sahihi. Fa aina kana abuhu, ishi alikuweko wapi? Babake alikuweko wapi? Mungu siye babake Isa? Na wao sema baada ya kumsalimisha na kumuua walinsulubu.
Ikiwa wanenao ni haki ni ya ukweli, fa aina kana abuhu, babake hapo alikuweko wapi? Basi asema hina khallabnahu rahinan, alipomwata mwanawe kuwa rahani. Atarahum ardhauhu am aghdhabuhu, hivi nyinyi mwaona hiki kitendo walinridhisha Mungu ama walinkasirisha? Mawili. Fala in kana radhiyan, ikiwa Mungu uko radhi mpaka mwanawe achiwe msalabani, fahmaduhum, basi walonchia salabani washukuruni, liannahum qataluhu, kwa sababu walimuwaisa. Wala in kana sakhita, na ikiwa Mungu lilinkasirisha, faturukuhu, basi muacheni, liannahum ghalabuhu, kwa sababu wao walishinda, walipata ushindi mpaka akanshika mwanao akamvua na Mungu unyemeze kimya. Lakini yote hayo ni katika maneno ya uongo ambayo hayainui kitwa kwa haki. Falhaqu haqu wa ahaqu an yuttaba, wallahu subhanahu wa ta'ala huwa alhaqu almubin, wa madha ba'da alhaqi illa alhaq. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Tunaendelea waliolaniwa na Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mungu kwenye mtu wa nne kesho akipenda Mwenyezi Mungu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.